Kwa habari ya utoaji, ni siku ya kuondoa ukame na kumtolea Mungu limbuko na fungu la kumi, ili kusudi ishara za utajiri zitujie. Siri hii ni siri kuu sana katika siri ambazo Mungu anatuelekeza. Hii ni siri kuu sana hasa, au Roho Mtakatifu anatuambia ni siri kuu sana ya kuondoa ukame ni kumtolea Mungu limbuko na fungu la kumi, ndipo ishara za utajiri zitakapokujia. Nimerudia kwa sababu kuna wengine wanaandika. Watu wengi sana tunapitia kwenye ukame na kudhani kwamba Mungu ndivyo alivyotuandikia. Tunasema mimi ndio nilivyoandikiwa hivyo, nimeandikiwa ukame. Hujaandikiwa ukame, wala hujaumbwa kwa sababu ya kuonyesha kwamba wewe ni uishi kwenye ukame. Kwa sababu kutokujua kunaleta kujidharau, kuona uchungu, maumivu. Utoaji huu sio utoaji wa kulazimishwa, ni utoaji wa hiari. Ila tunakumbushwa tunapokuja hapa kanisani, tunakuja kukumbushwa, lakini sio wa lazima, kwa sababu ukitoa kwa lazima hujatoa. Lazima utoe kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Ukilazimishwa unaweza ukafanya jambo lolote kwamba nimelazimishwa, sasa sitoi, watanifanya nini? Kumbe anayekufanya nini sio mwanadamu, anayekufanya nini ni yeye mwenyewe Yesu Kristo. Kwa hiyo anataka tutoe kwa moyo wa kupenda. Naona leo tuanze na sadaka ya limbuko, kwa sababu hii ni sadaka ya kwanza kabisa, ni sadaka ya mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza, ni kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza kina heshima. Wengi hatuelewi, tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Na kwenye utoaji Mungu ana upendeleo. Hizi sehemu nyingine zote hana upendeleo, lakini kwenye utoaji ana upendeleo. Nikwambie siri, katika kumtolea yeye hana upendeleo katika shida zako, atasimama mwenyewe. Hii sadaka huleta mafanikio makubwa sana katika mafanikio. Hii sadaka huleta mahusiano makubwa sana katika mafanikio ya kwako binafsi. Hii sadaka ni ya mzaliwa wa kwanza. Wote tunajua heshima ya kitu cha kwanza. Japo wanadamu wazaliwa wa kwanza wanapita pagumu sana sana, kwa sababu wao ndio waonyesha njia. Wanapokuwa waonyesha njia, sasa wao wanakosea sana na wanawindwa sana. Ndio maana hata kama mna mzaliwa wa kwanza katika familia yenu, ona anapopita watu wanabakia wanacheka, hawezi, hafanikiwi, hajui, hafanyi nini, kwa sababu mzaliwa wa kwanza anapita pagumu, anapita kwenye shida. Hata shetani anamtafuta mzaliwa wa kwanza, sio anakutafuta wewe mzaliwa wa nne, wa tatu, wa pili, hapana, anatafuta mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ipo shida, utakuta ndugu yetu mwenyewe mlevi, ndugu sio mtu wa kumsema. Kumbuka kwamba mzaliwa wenu wa kwanza ni kama kuhani katika familia yenu, anaongoza kila kitu katika familia. Kwa hiyo mnapomdharau yule, kila kitu cha kwenu kinaweza ukaona kwamba kana kwamba kinaenda vizuri, lakini kinakwenda kubadilika, kwa sababu yule ana heshima yake ambayo Mungu amemheshimu. Wangapi mndani wazaliwa wa kwanza? Maisha unayopita sawa na wenzio? Sio sawa na wenzio. Wenzio wanakuja kupita, wanatiririka ulipopita wewe, ukachomwa na miba, ukapigwa na makofi, ukafanya nini. Na ndio maana usipomheshimu mzaliwa wa kwanza utatengeneza laana. Awe ameokoka asiwe ameokoka, ana heshima yake.
Haleluya. Ana nini? Ana heshima yake mzaliwa wa kwanza. Anapopita ni pagumu. Watu wanasema ile kachanganyikiwa, kachanganyikiwa. Ni mzaliwa wa kwanza. Athari zake ni kubwa kuliko tulikuwa hatujui. Athari zake ni kubwa kuliko ni maelezo. Ili kusudi ufunguliwe mambo yako yaende vizuri, hebu mheshimu mzaliwa wa kwanza. Wa kimwili, mheshimu mzaliwa wa kwanza wa kimwili. Pasipo hivyo haiwezekani. Kuna jambo ambalo shetani anataka ajitwalie. Methali 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mzaliwa wa kwanza ni kumuonyeshea Mungu kwamba ninaheshimu, ninakuheshimu kwa mali, mazao. Tena ni kuonyesha ushuhuda wa wazi mbele za Kristo. Kipindi hiki cha ukame tumegundua siri ya kutoa mzaliwa wa kwanza. Mpaka leo kama hujagundua kutoa mzaliwa wa kwanza, basi huwezi ukakomboa hata shughuli zako, hata uzao wako, hata kazi yako, hata biashara yako haitaenda vizuri kwa sababu hujamkomboa mzaliwa wa kwanza. Anasema mheshimu Mungu kwa mali na malimbuko. Anasema kumbe tunapotoa mzaliwa wa kwanza tunamheshimu Mungu. Tunapomheshimu yeye, yeye atafanya kitu kwenye maisha yetu. Nataka leo maisha yetu yabadilike. Kuna mahali ambapo tumekwama, hatutoi mzaliwa wa kwanza. Hii nakwambia haitafungua maisha yetu. Maisha yetu yatakuwa ni maisha ya ajabu sana, kwa sababu mzaliwa wa kwanza hujamtoa.
Amen.
Lazima utoe mzaliwa wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza wa kila aina.
Amen. Amen. Yes.
Kila aina, iwe mazao, iwe mshahara, iwe biashara, iwe kazi.
Amen. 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 Amen.
Kama unataka kufanikiwa, ndipo Mungu atakapokuona kwamba umemheshimu.
Amen.
Leo ukipiga makofi una yeye, vinginevyo haiwezekani. Kwa sababu mambo tunayoongea matokeo yake yanaleta laana.
Amen.
Tunaweza tukakaidi, lakini matokeo yake yakaleta laana kizazi cha 3 na cha 4. Niulize swali, mnyama gani anayekula mtoto wa kwanza? Kwa hiyo ukiona huwezi kutoa limbuko mzaliwa wa kwanza, ujue wewe ni half half, ni half half, unakula mzaliwa wa kwanza. Mwingine nani? Mamba tena anakula 7, tena anakula mwanamme. Tulienda Bagamoyo kule kutalii, mwanamme anakula 7 watoto, akizaa tu tayari 7 anakula yeye. Sasa nataka tujilinganishe na mwingine. Mnyama gani anaudhi sana? Mbwa. Nikisema sungura utasema afadhali niwe nakula, kumbe sungura mjanja. Mbwa. Kwa hiyo kuna tabia fulani hivi tusipotoa mzaliwa wa kwanza tunajilinganisha sawa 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 na wale wanyama. Kwa hiyo japokuwa asili yetu ni kama wanyama, lakini tunajilinganisha na wanyama. Nataka nikwambie, hata uwe mzungumzaji vipi, hata uwe mfanya vipi, kama hutoi limbuko ni sawa sawa na uuaji. Ndio maana hata makofi unapiga hivi kwa sababu unaogopa. Piga makofi yenye sifa wewe. Kwani unamtolea nini?
Amen.
Hata makofi na yenyewe ni sifa. Kuna wengine wameumbwa hawana mikono, wengine hawana miguu, wengine hawana masikio, wengine hawana macho, wengine hawana hiki. Lakini wewe ni nani?
Amen. Yes.
Jiulize wewe ni nani? Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana. Tunaweza tukasema tumeokoka, kumbe hatujaokoka. Na hapo ndipo inapoanza athari ya maisha ya watu kuporomoka na kuanguka, ya watu kuonekana kwamba si kitu. Jambo lolote baya leo, rudi nyuma, jiulize, unatoaga limbuko? Unatoa limbuko? Mbona ulipozaa yule mtoto wa kwanza nakwambia unapiga simu wakati wa simu zilikuwa zimeshaanza. Piga simu huko nako, jamani Mungu amenibariki, amenibariki, amenibariki. Je, ulimchukulia hatua gani huyo mzaliwa wa kwanza? Leo anafanya vituko, unaanza kulalamika, mara umeenda polisi, mara umeenda kushtaki wapi? Unaendeje polisi mtoto wako mwenyewe? Ina maana kuna hatua ambayo hujaichukua kuitendea kazi. Leo tunataka tubadilishe maisha yetu. Kusema nimeokoka peke yake hakuleti maana mbele za Bwana.
Amen.
Kuna mambo mabaya sana ambayo yanatokeza wakati hatujatoa mzaliwa wa kwanza. Huyu analeta heshima, ana adabu, analeta adabu.
Hata kwenye familia yako, hata kanisani kwako, yeye akiangalia anaangalia ni nani anayetoa mzaliwa wa kwanza. Anajua huyu ananiheshimu. Yaani hata kama ungefanyeje, kama utoi mzaliwa wa kwanza, yeye anaona bado. Alafu hapo hapo naomba, naomba, na kwenye makaratasi tunaandika nina shida, nina shida. Je, una uhusiano naye gani? Kipindi hiki cha ukame tukigundua kutoa mzaliwa wa kwanza, ni kila kitu cha kwanza ni cha Bwana. Kila unachokipata ni cha Bwana. Ukidharau utaona maisha yako pale pale haendi. Haleluya. Haya maneno ni Suleiman alikuwa anamwambia mwanae. Daudi alikuwa anamwambia mwanae Suleiman kwamba lazima atoe cha kwanza. Kuna malimbuko ya mazao, kuna malimbuko kwa ajili ya watu kila aina, sio mazao, hata mifugo, sio mifugo, hata watu. Maana limbuko ni ongezeko. Unatamani upate tena na tena na viongezeke kwa heshima ya kutoa. Unatamani ongezeko. Angalia maisha tunayoishi, ni maisha ambayo yanachekesha. Kwa sisi tuliokombolewa ni maisha ambayo yanachekesha. Wenzetu ambao hawajakombolewa wanaendaga kwa Mungu wao, wanatoa kisawasawa. Lakini sisi tuliokombolewa tunasema mbona nimeokoka? Mbona nimeokoka sasa nitoe nini? Nitoe nini? Tena mtu mwingine ni mhubiri, anasema mimi sitoi. Mbona limbuko langu natoa kwa kujitoa kwa watu? Hiyo haifanani kabisa. Utoaji uko pale pale. Uwe nani uwe nani, lazima kutoa ni lazima. Maisha yetu leo sisi tuliokombolewa, ukienda dukani sukari vijiko viwili. Kweli uongo? Lana.
Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Ndipo ghala zako, hapo ndio nilipokuwa napataka.
Amen.
Ndipo ghala zako. Hivi hatuna hata ghala. Hivi kijiko viwili unakwenda kuweka, unajengea ghala gani?
Hamna.
Unga kilo 2 kila siku au kilo 1, unaweka ghala la nini?
Hamna.
Sio mwanga, unaweka msukule mle. Kwa sababu hakuna. Tengeneza maisha, tengeneza kitu cha kufanya ili kusudi.
Amen. Amen.
Unaandaa kwanza ghala. Unapoanza kuandaa ghala, lile ghala unaweka nini?
Amen.
Tumekuja leo kumuuliza, tunataka tutengeneze ghala, tutaweka nini kwenye hilo ghala? Lazima kiwepo kitu cha kuweka. Sasa nimenunua vijiko viwili, nimekunywa leo, vimeisha. Baadaye tena nataka nichemshe chai, kanunueni vijiko viwili, sina ghala. Atakubariki vipi wakati huna ghala? Utaweka kwenye nini?
Amen.
Jiulize. Mama leo ametubadilikia, leo sio ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe nini sasa? Kubarikiwa lazima utengeneze ghala. Sema ulokole wangu ndio ghala. Baada hapo sasa kinachobakia ndio kumtolea Bwana mali, malimbuko.
Amen.
Mzaliwa wa kwanza ana heshima kubwa sana mbele za Bwana, ni wa kuheshimiwa. Yamkini hujakomboa watoto wako. Kila siku mara kama ngedele vile, kaiba mandazi ya watu, kienda hapa mara hili. Je, uliwahi kuwakomboa watoto wako? Kuna mambo mengi ambayo tunataka Bwana atutendee. Atatutendeeje wakati cha kwangu cha kwangu, cha kwake cha kwangu, akinipa cha kwangu, yeye nasema hapana, yeye hastahili kupata vitu kama hivi. Hana uwezo wa kupata vitu kama hivi wakati vyote vyatoka kwake, ni mali yake. Mheshimu Bwana. Mheshimu Bwana. Umaskini tunautaka na hali tulizokuwa nazo sio hali zetu. Zipo hali zetu, lakini kuna mahali tulikwama. Ukame hauwezi ukaondoka hivi hivi bila kutoa. Robo, nusu, kilo moja kwa sisi tuliokombolewa. Leo anza kukataa. Anza kukataa hayo maisha. Anza kukataa hayo maisha. Sema haya sio maisha yangu. Nimeingia kwenye maisha ya mtu mwingine, lakini sio ya kwangu. Kwa Sababu toka siku umekombolewa umefanyika kuwa mwana. Twende Kumbukumbu la Torati 28.
28:8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako.
Juu ya nani?
Juu yangu.
Juu ya nani?
Juu yangu.
Kama usemi basi sio lazima. Kwa sababu nimesema kutoa ni hiari, lakini lazima utambue kwamba ni lazima mbele za Bwana. Juu ya nani?
Juu yangu.
Haya.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Amina.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Amina.
10. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Kwa nini watu hawana hofu na wewe wakati wamekombolewa? Kuna jambo hapa ambalo limetupiga chenga. Limetupiga chenga. Ukiwa mtoaji wa limbuko, maisha yako yanakwenda kubadilika. Na anasema kabisa katika malimbuko kila aina ya zao au ya kitu cha kwanza ni cha nani? Ni cha Bwana, sio cha kwako. Ataamuru baraka ije kwako. Kwa nini baraka inazuiliwa kwangu? Kwa nini baraka inazuiliwa kwako? Leo lazima tuseme, kwa sababu nilikwambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa ukame. Mwaka huu ni mwaka wa hatari. Mwaka huu ni mwaka wa tofauti. Mwaka huu ni mwaka tofauti na miaka mingine. Ili kusudi tuweze kutoka, ni lazima tusimame mahali tutambue siri. Ni kitu gani kinachotaka kilete ukame? Ni jambo gani ambalo nilikwambia hata kiroho wale waliosimama katika roho na kweli mwaka huu watadidimia. Alafu Mungu atakwenda kuwainua mataifa tu, watakwenda kusimama, watasema Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, watafanya mambo makubwa mpaka ishara zitaonekana. Sasa je, sisi tutakuwa wapi?
Amen.
Kwa nini sisi tusisimame tukamalizia hiyo kazi, tukajiweka huru? Ukame, wakati wenzio wanashangaa, hawana maghala, hawana cha kuweka, wewe unaenda kushangilia Bwana kwa sababu amekuandalia ghala, amekuandalia vitu vizuri. Nataka nikwambie leo uondoke na kitu kipya leo. Uondoke na jambo jipya leo. Uondoke na kitu kipya leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Utaishi maisha haya. Yakatae maisha haya. Yakatae maisha haya.
Maisha
Sitaki maisha haya ya kuhangaika. Wakati nimekombolewa. Wakati mataifa, lazima utambue. Kisha tambua umeshamaliza. Bila hivyo unajidanganya au tunajidanganya. Matokeo yake tunasema wakifanikiwa Freemason, wenzio pengine wengine wamejua kanuni za utoaji. Wewe ukisema Freemason unabakia pale pale. Hebu changamka, achana na maisha ya watu wengine. Kuna watu wanahangaika na maisha ya watu. Eti yule kanunua gari kapata wapi hela? Kanunu kajenga nyumba kapata wapi hela? Wewe hizo zimeisha na wakati wewe. Hebu ona, wewe ndio mlengwa. Wewe ndio mlengwa ambaye unatakiwa vile vitu vipate. Kwa namna gani mimi sijui. Tumejichelewesha. Na makio namwangalia yule kanunua nyumba, nasikia ana nyumba ya gorofa. Haiwezekani. Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Hakuna mwanadamu mwenye mbingu. Usijicheleweshe. Simama kwenye zamu yako. Jiulize, mimi nakwenda wapi? Mimi nakwenda wapi?
Amen.
Watu wanasema si mradi niende mbinguni. Mbinguni uendi maskini, nikwambie.
Amen.
Utaenda kuiba vitu vya dhahabu kule. Kuna almasi, kuna vitu vya thamani sana ambavyo duniani hujawahi kuona. Ukienda kule utaanza kuhangaika navyo. Anza kutoa sasa. Akiba yako, hazina yako ipo.
Yes.
Si uombe siku moja uende. Nikikuangalia na kuona sio mtu wa kawaida. Ni mtu wa tofauti sana. Lakini shida kwenye utoaji. Na maisha unaoishi sio maisha yako. Shida kwenye utoaji. Kazi ile ile. Wenzio sasa hivi wana majumba, wana magari, wana nini. Wewe hata baiskeli huna. Nini kinachosababisha? Si utaje kabisa ile jina baya. Tena sio wizi tu, laana. Tumeelewana? Sio wizi tu, laana.
Hebu fikiria jinsi alivyokuumba kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kutisha. Leo unapata 100,000, kutoa 10,000 unasema hii sio ya kwake. Unapata 10,000, kutoa 1,000 unasema hii sio ya kwake. Ni halali kweli? Ni mambo mangapi anafanya kwetu? Halali wala asinzii. Anakuwazia wewe. Hata vile vitu ambavyo wewe huvijui, yeye anakuwazia. Anasema huyu mwanangu nataka awe hivi na hivi na hivi. Nilikwambia Jumapili usiangalie umri, angalia kusudi la Mungu ndani ya maisha yako.
Amen.
Kusudi la Mungu linasema nini?
Yes. Amen.
Nakuonea huruma sana kwa sababu leo unaposhindwa hata kupiga makofi, ina maana kwamba huwezi ukatoa hata limbuko.
Amen.
Unasema mimi hayo yote nayajua. Hata kama unayajua umeyatekeleza? Hivi tumejaa ndani wizi tu, tulio wengi wizi tu. Nawaza natamani kama hata pochi hapa ninyakue niende ikawe ya kwangu.
Amen.
Mtu asiyetoa kila kitu anakitamani kiwe cha kwake. Nataka leo tubadilishe mfumo wa maisha. Maisha tunayoishi sio maisha yetu.
Amen. Amen.
Tunaishi maisha ya watu wengine. Wao wanapotutazama wanasema hawa watu wamebarikiwa, kwa sababu ukiokoka hata uso unabadilika, hata sura inabadilika. Kweli uongo? Tulikujeje hapa? Vikongwe, afu mdomo ulikuaga hapa. Lakini miaka tunajiona kawaida tu.
Amen.
Lakini kitu gani kitakachokubadilisha? Kitu gani kitakachokugeuza? Sema ni utoaji.
Ni utoaji.
Sema ni utoaji.
Ni utoaji.
Leo nitazungumzia sadaka za aina mbili tu.
Amen.
Limbuko na fungu la kumi.
Amen.
Ni vitu muhimu sana. Inawezekana unasema jamani, mimi ningejua mambo ya utoaji toaji yanaudhi kweli, lakini ukweli utabakia pale pale. Tukitaka baraka ni lazima ibakie pale pale, bila kujali kwamba ni kitu gani tunachokitaka au ni kitu gani tunachokihitaji au ni jambo gani tusilolitaka.
Amen. Amen.
Unapotoa limbuko, tena naongeza, kuna ongezeko kubwa la baraka hata usizozidhania. Ndani ya maghala yako kunakuwa kuna ushahidi wa ukumbusho au ushuhuda wa ukumbusho. Utaka utoe kitu wakati huna kitu kingine,
Amen.
ndipo atakapokwenda kukufikiria. Ilikuwa ni shida, ilikuwa najiuliza hivi nateseka kwa ajili gani? Akatokea baba mmoja, babake mdogo nani, Jipidmage, Mzee Masawe, akasema Kiru, tulienda nyumbani kwake na mke wake. Kwenda pale yule baba tulienda kumkuta mdogo wake kavunjika mara ngapi? Mara tatu. Tena juzi juzi amekuja, miezi kama mitatu minne imepita, huyo mdogo wake aliyevunjika mguu mara tatu. Wametoka naye Aga Khan, wamemleta pale nyumbani. Mimi yule baba simjui, sijawahi kumuona. Mke wake ndo anayemjua vibweka vyake. Tumefika pale tukaingia. Wakaniambia mgonjwa ndio huyu, hawezi kugeuka, hawezi kuinuka. Hata kule Aga Khan kitambi mpaka hapa, mapepo hayo, kitambi mpaka hapa, mpaka pale Aga Khan wameshuka wauguzi kuja kumtibia kwenye gari, hawezi kutoka. Wakasema adha tuliyoipata kumuingiza basi tuipate wakati tunamrudisha nyumbani. Ile wanamrudisha nyumbani wanafika tu na sisi tunafika. Tukaingia mpaka ndani chumbani. Nafika pale naambia naitwa nani? Nikaambia mimi ni mwana maombi. Maana sehemu nyingine usifike mimi mchungaji, sijui cheo, watu watakudharau wewe. Hebu anza kwanza kumuinua Mungu wako, wewe shuka chini. Kwani kuna tatizo gani? Nikafika pale tukaambia mimi ni mama muombaji. Yule akamwambia shemeji, huyu ni mama muombaji. Anasali wapi? Lazima watakuuliza kanisa. Kwa sababu wapo watu wanaenda kwenye dini, hawaendi kumtafuta Yesu, wanaenda kumtafuta kupitia dini yake. Anataka yeye ndio umtajie yule mkuu wa dini yake. Nikamwambia mimi mwana maombi tu, popote pale naomba. Shemeji yake akanyamaza kimya. Baadaye akatoka, nikaanza kuomba. Omba, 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 omba. Akasema huwezi ukaniombea wewe. Askofu wangu mkuu mwenyewe aliniombea kwa mara tatu. Akasema inuka, nikainuka, nikavunjika mguu. Utakuja kuwa mtu kama wewe. Kipindi hicho yani wembamba wake umndani naona hakuna.
Watu hawajui kama kuna gharama inayotolewa. Tuko rahisi kusema tu, kutafakari vitu, kuongea vitu, lakini hujui gharama ya yule mtu alipateje ile gharama. Basi baada ya kuomba anakataa. Namwambia tayari Yesu ameshakuponya. Geuka. Kiru kiru mama wewe, siwezi kabisa mimi. Niache. Unataka kuniua. Nikaambia Yesu ananiambia ameshakuponya. Kaambia sasa kwani kuna unatamani kuendelea kulala? Akasema hapana, inuka. Akainuka. Akakaa kitandani. Nikamwambia sasa simama. Asema we mama we, usiniletee majanga hapa. Nikamwambia unataka nini? Unataka uendelee na ulemavu wako au unataka Mungu afanye kitu? Na magongo yake yako pale. Miaka hiyo ya nyuma. Akasema nataka kupona. Simama. Akasimama. Barikiwe. Nikasema tembea. Amejishika hivyo ukutani. Unajua mara nyingine Yesu anaweza akakwambia kitu au Roho Mtakatifu wewe ukabishia, ukasema mimi na staili yangu, mimi ninaelewa, mimi nimesoma, mimi naelewa, mimi natambua, siwezi kuungana na vitu.
Amen.
Akabakia ukutani. Barikiwe. Akabakia ukutani hivi. Nikamwambia toka ukutani. Akaniambia niletee magongo yangu ya humu au ya humu. Nikamwambia mimi sijaja kukuletea magongo. Magongo nimeyakuta. Lazima umuinue Mungu wako, sio mimi. Yeye lazima nimuinue yeye Yesu mwenyewe anayeweza, anayefanya mambo makubwa. Akainuka. Tembea, akaanza kutembea. Kiru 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 kiru, anaanza kulia, analia. Sasa pale chini kulikuwa kuna wafanyakazi, tulikuwa gorofa ya kwanza. Kuna wafanyakazi wa aina mbalimbali, ni ofisi na anakaa hapo hapo yule baba. Ana nyumba nyingi sana. Huyu mwenye babake anamjua, si ndio? Ana nyumba nyingi sana amezikusanya kusanya kwa pamoja. Wale walivyosikia kelele, yule mwenzangu akataka akimbie. Kaingia kwenye gari, anasema lolote likitokea. Kwanza kabla hapo ikabidi sasa mimi nianze kumfuatilia. Akanyanyuka anatembea bila magongo, bila nini, mtu aliyevunjika mara tatu. Hebu mshangae Yesu.
Amen.
Yesu ni wa ajabu gani?
Hallelujah. Amen.
Alipomaliza namuona anatembea, mimi ikabidi nimfuate nyuma nyuma. Namfuata nyuma, namfuata nyuma. Mwenzangu ameshakaa kwenye gari kwamba lolote likitokea nitakataa kwa watoto wake kwamba si mimi, sio mimi niliyemchukua wala sijampeleka kokote, nitakataa kwa sababu hapa kutakuwa kuna jambo. Anaenda analia, analia, nikamfuata nyuma. Kufika pale namkuta mwenye nyumba amelala. Usingizi mchana hapati usingizi, usiku hapati usingizi, analala mchana. Tumeingia mle ndani, anamfunua. Mimi nikabakia pembeni. Anamfunua nguo. Kaka, kaka nimepona, nimepona, nimepona kaka, nimepona. Sasa yule baba anavyosema nimepona, kule chini wanasikia, hawajasikia maneno, wamesikia kilio cha yule anayelia kwa muujiza aliyokwenda kutendewa. Analia kwa muujiza ule kwamba sikuwahi kutegemea, sikuwahi kuwaza, na wametoka Aga Khan na wametoka huko imeshindikana, iliyobakia basi ni kumhudumia tu, waone kitakachoendelea ni nini. Lakini mtu kavunjika mara tatu. Nilivyoingia mle ndani kwa yule kakake, nikakuta machupa ya madawa na nini kama madawa ya kienyeji, kwamba wanataka waende kwa padri mmoja yuko Morogoro, lakini waliambiwa kuna vitu wanatakiwa wakusanye. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, ukiwa mtoaji utafanya miujiza mingi sana.
Amen.
Utawezeshwa kufanya miujiza mingi sana mpaka watu watashangaa.
Amen.
Siri ya utoaji, una kila kitu hapo ulipo. Kila kitu ni cha kwako. Ofisini kule wewe ndio mtawala. Leo hata vinanda havilii, kimya. Shauri yake. Kwani ndio itakuwa nini? Nataka nikwambie kuna jambo leo, siri iliyosazika kwako ambayo hii ukienda kuitenda watu watakushangaa, watakustaajabu, watakuona ni mtu wa tofauti sana.
Amen.